Kuna familia ukizaliwa unajiona fahari sana kuwa sehemu ya familia hiyo, na unajiona na faraja muda wote pindi unapokuwa katika familia husika. Kuna familia zingine mtu unaweza ukawa umezaliwa ukawa unahisi maumivu kwa nini uko hapo, lakini nikwambie kitu tu, mwanadamu siku zote hachagui familia ya kuwa nayo, isipokuwa ana uwezo wa kuitengeneza ikawa vile anavyotaka. Kumekuwa na vioja vingi sana hasa kusini mwa jangwa la Sahara katika nchi hizi ambazo zinaendelea. Watu wengi wamekuwa na tafsiri tofauti, kila mmoja akiwa na maana yake na kila mmoja akiwa na uelewa wa tofauti kuhusiana na mambo ya kifamilia. Kuna familia ambazo ni za kitajiri sana, lakini wanafamilia hawana furaha hata kidogo na hakuna amani katika familia husika. Lakini kuna familia za kimasikini za kutupwa kabisa, ila furaha, vicheko vimeenea katika familia husika. Familia ya Mama Dangote ikitajwa tu hivyo, popote utakapomtaja Mama Dangote hutosahau kumtaja Esma Platnumz, hutosahau kumtaja Diamond Platnumz, hutosahau kumtaja Uncle Shamte. Utasogea kwa Ricardo Momo, utasogea sasa kwa machawa wa familia ambao hao wanachangia hii familia kuonekana ni ya tofauti, yenye vituko, wakati wengine wanaiona ni familia bora sana kwa upande wao. Kiuhalisia sina ubaya na familia Mama Dangote na siwezi kuisemea vibaya, lakini kwa namna moja ama nyingine watu kuizunguka, hasa hawa machawa, wanachangia sana kuitia dosari familia hii. Kumeenea video moja ambayo ameishare Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, nimekuwekea hapo, ikimuonyesha akifurahi, akijiachia na Alia huyu ambaye ni mtangazaji wa Wasafi pamoja na Juma Lokole ambaye ndiye aliyekuwa akirekodi kipande hicho. Video hii imeleta majonzi sana kwa baadhi ya wafuasi wa WCB, huku wakiilaumu hii familia ni kama bado wanaendelea kumlazimisha Diamond Platnumz kuwa na mwanamke ambaye wao wanamuhitaji awe naye. Kulikuwa na sintofahamu na kizingiti kikubwa sana kati ya Zuchu ama Aaliyah, nani anafaa kuwa na Diamond Platnumz? Iko wazi kwamba Aaliyah alishakuwa kwenye mahusiano na Chibu Dangote. Sasa baada ya mapenzi kuisha, shida ikawa upande wake. Kuna muda akawa kimya, tumuoni redioni, huku wengine tumuoni kwenye TV, huku wengine wakiaminishwa kwamba tayari alishaondolewa na chanzo kikubwa ni wivu wa kimahusiano. Lakini sambamba na hilo, ikaonekana kwamba Aaliyah anadate na mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine Chibu hakuwa tayari kumuona akichukuliwa. Jina tunalo sasa, kama nilivyokuambia, Chibu Dangote, fanya vitu vyote, usimchukulie mwanamke wake. Sintofahamu ikawa kubwa sana, huku wambea wakisema kwamba Aaliyah alikuwa tayari amejaa neema za bosi wake, kitu ambacho hakikuthibitishwa popote na hakuna aliyethibitisha. Lakini ukawa na uvumi kwamba bosi alimuondoa katika nyumba aliyokuwa amempangia, alimnyang'anya gari mpaka Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz, Bi Sandra akaingilia kati, ndipo Aaliyah akarudishiwa vitu hivyo. Lakini sambamba na hilo, iko wazi kabisa kwamba Aaliyah ndiye mwanamke ambaye alipata kibali kikubwa zaidi kwa familia ya Diamond Platnumz, na huyu ndiye ambaye kiuhalisia familia ilikuwa natamani aishi naye. Twende mbele turudi nyuma, kukawa na drama nyingi sana za Diamond Platnumz kuoa na stuff kama hizo, muda wote anaweza akaoa ndani ya mfungo na mambo mengine akawa mengi sana. Ndio kipindi ambacho Aaliyah alikuwa very stressed na mambo mengi sana, huku watu wengine wakihusisha na mapenzi. Sasa Juma Lokole, Baba Levo ni watu wenye vinywa ambavyo siku zote wanazungumza kinachowajia kinywani. Sasa unajua ni nini kilitokea? Kilichotokea ni Zuchu kutake over. Kitu kizuri kuhusu Zuchu ni kwamba alithibitisha kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamesaidiwa sana na Aaliyah, na haamini kama Aaliyah ni moja kati ya mabinti wenye tabia mbaya kama watu wanavyomzungumzia. Nikinukuu moja kati ya kauli ya Zuchu alizozisema ni kwamba mimi nimeishi kwa Aaliyah, nimekaa kwenye nyumba yake muda mwingi tu kabla sijamia kwangu, namfahamu, hana makuu, Sidhani kama Ali ana tabia mbaya na wala ananichukia kama watu wanavyosema. Sijaona hicho kitu kwa sababu namfahamu kwa moyo wake. Uzuri ni kwamba mabinti hawa wanakuwa katika level nzuri kabisa kuaminiana na kuelewana. Shida inakuja kwetu sisi wanaume ambao tunakuja kuwachanganya. Kuna kitu kinafichika kwa ukubwa sana kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini yapo katika mgogoro mzito sana ambayo watu wengi wanafahamu. Uzuri ni kwamba Khadija Omar Kopa anaruhusu mtoto wake kuolewa na mwanaume yeyote ambaye yeye atamridhia, lakini huku pia kwa Chibu Dangote, hofu ya mama ni kutoondoka ama kupata mtu ambaye, yani anaondoka yeye duniani, anamwacha mwanaye, anapata mtu ambaye anakuwa anaifanya familia yake kama sehemu ya kuchuma. Hiki kitu alishawahi kukiandika Esma Platnumz kwamba shida ni wanawake ambao wanakuja katika familia yetu, wanakuja kama wanampenda kaka yangu, lakini mwisho wa siku wanachokitafuta ni kuchuma na kuondoka. Hii iko wazi kabisa kwamba kwa sasa wao ni kama wanaforce hivi, wanampushi brother aweze kumuoa Alia, kitu ambacho kwa Chibu ni kitendawili. By the way, na mamake alishaandika ujumbe mwingine mzito kabisa kwamba anatamani ashuhudie mtoto wake akiwa amepata ndoa kabla ya kufariki, na stuff kama hizo, ni kitu ambacho kila mzazi anatamani. Lakini huku Zuchu mambo yote yakiendelea, yeye anaendelea kufanya vizuri kabisa katika kazi yake. Haijalishi kuna nini kinaendelea, yeye ameendelea kufanya poa zaidi katika career yake. Mpaka saizi ukipitia katika mtandao wake wa Zuchu Charts, tayari kuna taarifa nyingine ambako anasema Zuchu amesha suppress 330 million total viewers on YouTube. She the fourth sub-Saharan African female artist to reach this milestone. Kwamba Zuchu saizi ameshafikisha viewers, jumla ya viewers ambao ni milioni 330 katika ukurasa wake ama katika akaunti yake ya YouTube, akiwa yeye ni moja kati ya mwanamke wa nne ambao ni wasanii ama wanasanaa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kufikisha viewers wengi zaidi. Kwa hiyo ukienda katika ile top 10, yeye ni namba 4 katika wasanii wa kike barani, katika bara la Afrika, hususan kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni hatua kubwa sana kwa Zuchu. Uzuri wa Zuchu ni kwamba ni moja kati ya mabinti ambao anaonyesha uwezo wake, anaonyesha nafasi yake, anaonyesha ukubwa wa kile ambacho anakifanya. Hii ni fahari kubwa sana kwa upande wake, lakini pia ni pongezi kubwa sana kwa Zuchu mwenyewe ambaye anaendelea kufanya vizuri licha ya kuwepo kwa maneno mengi sana. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako hapo nami nitaipitia moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.